CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo katika maswali ya papo kwa papo nipo na Mheshimiwa Elias Kwandikwa, naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa, bajeti ya trilioni 34 imepita. Nyinyi kama Wizara ya Ujenzi mmepewa shilingi ngapi katika bajeti?
Katika bajeti hii sisi kama Wizara ya Ujenzi, kwa sababu tunazo sekta tatu ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, tuko kwenye trilioni 4.9 hivi na ushee. Karibu trilioni 5 zote zimeelekezwa kwenye eneo hili la ujenzi wa miundombinu.
19/20 mlipewa kiasi gani?
Niseme katika kipindi cha mwaka uliotangulia kabla ya bajeti hii, kwa ujumla wake tulikuwa na hizo trilioni 4.9. Lakini ukiangalia kwa sababu iko miradi ambayo ukipata fedha miradi yake inavuka mwaka, yani inakuwa na mwendelezo. Ndio maana unaweza ukaona kama hakuna ongezeko, lakini kimsingi ni kwamba liko ongezeko kwa sababu bado miradi mingine, kwa mfano kwenye ujenzi wa reli ya reli SGR, kwamba kuna fedha ambayo ilikuwa imetolewa mwaka jana. Inazingatia pia kwamba hata kama kiwango ambacho kimetoka mwaka huu kimepungua kidogo, lakini yale malengo ambayo yalikuwa yamepangwa ili yafanyike pia katika mwaka huu yanaendelea. Kwenye sekta ya ujenzi kuna ongezeko kwa sababu tulipata zaidi ya 100%. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu serikali ilikuwa imejipanga vizuri kupitia hazina. Kuna fedha ambazo ziliongezeka, tulienda kulipa madeni ya wakandarasi kwa nguvu. Kabla ya mwezi wa kwanza tumeenda kulipa zaidi ya bilioni 723 zimeenda kwa makandarasi waliokuwa wanatengeneza barabara. Kwa miaka yote hiyo ambayo ilikuwa imepita tulikuwa na madeni kadhaa, tumealipa kwa nguvu sana. Kwa hiyo niseme utekelezaji wa bajeti ya sekta ya ujenzi kitakwimu tumepata zaidi ya 100%. Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake namshukuru, alielekeza tukaenda kulipa madeni mengine yalikuwa ya miaka iliyokuwa imetangulia. Kwa hiyo hiyo kuonyesha sasa fedha yote kwa ujumla wake tuliyopata ni zaidi ya 100%. Lakini hii inaonyesha nini pia? Inaonyesha Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 inaona umuhimu wa kuimarisha na kujenga miundombinu hii wezeshi. Upande wa ujenzi kupitia TANROADS kwa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ni taasisi ambayo imeongoza kwa kusimamia na kujenga barabara zetu. Tanzania ni kubwa, network ni kubwa. Hebu nikwambie kwa mfano wastani wa ujenzi wa barabara tumekwenda zaidi wastani kama kilomita 3,000 kwa mwaka. Sasa uone tumesimamia, lakini tumefanya kazi kubwa kwenye ujenzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa, unataka kusema kwamba kwenye wizara yako hasa hususan kwenye masuala ya ujenzi wa barabara hakukuwa na miundombinu mibovu wala upigaji wowote kwenye awamu yenu?
Niseme kwa swala la upigaji labda ni la kibinadamu siwezi kulithibitisha kwa sababu mimi kwangu sina taarifa zozote za kwamba kumetokea hili.
Miradi mibovu.
Lakini tuseme kwa miradi mibovu huko utaratibu kwa mujibu wa mkataba. Kwa mfano barabara hatuwezi kuipokea, tunaikagua na maeneo yote kama yalikuwa na mapungufu kwa mujibu wa mkataba hivyo hivyo na utaratibu. Yako maeneo makandarasi wameenda kurudia kazi. Hii kuona kwamba sisi kikubwa ni kusimamia ubora na kumsimamia yule anayefanya kazi. Kwa hiyo usimamizi naamini kabisa unaenda vizuri, hata maeneo ambayo yalionekana kwamba yalikuwa na mapungufu, sisi kama wizara kupitia TANROADS tulifanya kile ambacho kilistahili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ubora. Na sasa niseme na kuambia makandarasi maeneo yote, tumejipanga sasa kununua mtambo. Kuna mtambo utakuja, mtambo maalum kwa ajili ya kukagua barabara kabla haijakamilika. Mtambo huo hautatufanya kama ile mwanzo tunaenda tunachimba hapa. Ni gari maalum ambalo litapita kwenye barabara, lina kifaa, litatembea hata kama ni kilomita 200, itakuambia kilomita kadhaa pale kuna shida hii, pale kuna shida hiyo. Kwa hiyo makandarasi wajiandae. La kwetu kubwa ni kwenda kwenye ubora, na sasa tunaenda kwenye sayansi na ukaguzi wa barabara zetu wakati wa majenzi, ili kuondosha kila aina ya mapungufu yanaweza kujitokeza. Tunakwenda kukagua barabara zetu kwa kutumia vifaa vya kitaalamu ili kudhibiti na kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika na pesa ya mlipa kodi inakwenda kwa mkandarasi kwa kuzingatia sheria na taratibu, na wananchi waweze kupata manufaa makubwa.
Unawaonya wakandarasi.
Ninawaomba sana na kuwaonya, kwa sababu tumejipanga kudhibiti ubora ili tuone kwamba ubora unakuwepo, kwa sababu wananchi wanatoa kodi na wananchi mwitiko wa kutoa kodi, niwapongeze sana wananchi, huko mkubwa sana. Sasa hivi kama ulivyoona kwa rekodi ya Mheshimiwa Rais akizungumza akilivunja bunge pale, Umeona jinsi alivyozungumza kwamba tumeweza sasa kwenda kukusanya hadi kufikia trilioni 2 kwa mwezi. Sio jambo dogo. Hii ni kwa sababu kwanza wananchi wamekuwa na imani kubwa na serikali yao.
Miaka 5 ambayo mabosi zako wananchi wako walikutuma bungeni imeisha. Unawaambia nini sasa wananchi wako ambao ulikuwa unawawakilisha bungeni?
Kwanza nikuombe wanisikie ninavyosema kwamba najivuna kwanza kuwa mbunge wa kwanza wa jimbo jipya la Ushetu.
Cha mwisho.
Kwanza hiyo najivuna. Kubwa ninachowaambia tuendelee kuwa na ushirikiano. Na mimi kwa kweli niko tayari na nimejipanga. Na yako mambo ambayo tunafikiria katika kipindi kinachokuja, wakati ukifika nitayasema. Kwa sababu tulianza, tulikuwa kama tuko kwenye dialema. Hatukuwa na umeme, sasa umeme tunapeleka vijiji vyote. Kwenye mashule tunajenga mabweni. Awamu inayokuja hakuna mtoto ambaye atakaa nyumbani. Tumejipanga kwenye elimu tutaenda vizuri. Na kwenye maji kuna maeneo ambayo yalikuwa na shida ya maji, mwaka huu tumepeleka maji mengi sana. Wananchi wa Ushetu kwamba wakati unaokuja tunapokwenda uchumi wa kati, kwa sababu mazingira tutakuwa tumeweka vizuri, sisi tutakuwa juu ya wastani wa uchumi wa kati, kwa sababu maeneo yetu yako mazuri, tunazalisha kwenye kilimo, tuna kilimo cha mpunga, tunalima tumbaku, tunalima pamba, tuna madini, tuna mifugo, tuna mazao ya misitu. Haya yote tunahitaji kwa ufundi na ushirikiano ile wanipa kwa miaka 5. Nilivyokuwa naingia nilikuwa natumia kwamba Ushetu ushirikiano na maendeleo. Ina maana hiyo kwamba tunashirikiana vizuri na serikali ya mkoa, tunashirikiana na vizuri na chama kwenye mkoa, chama kwenye wilaya, serikali kwenye wilaya. Tunashirikiana vizuri sana na halmashauri ya Ushetu. Kama mimi mbunge, mchango wangu ni mkubwa sana kwenye baraza la madiwani, lakini tunashirikiana vizuri sana na wananchi. Yako maeneo ambayo wananchi tulivyoomba kujitolea, kwa sababu wanafahamu mimi sikuenda Ushetu kutafuta shilingi, nilienda kuwatafutia maendeleo wananchi. Wananchi wanajitolea. Kwa hiyo na wananchi kwa kujitolea kwenye maeneo mbalimbali. Pale tulipata ufadhili, lakini nguvu ya wananchi ilikuwa kubwa. Njooni Ushetu, hata wewe ndugu yangu, njoo tu uwekeze Ushetu. Na sisi tuko tayari, watapata ardhi kwa bei nzuri kabisa, miundombinu yuko vizuri kabisa. Na sisi viongozi katika halmashauri ya Ushetu na jimbo tuko vizuri kabisa, tutakupa ushirikiano.
CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipenda.